Okay.
Unajua, ngoja kidogo. Mnajua Biblia, so you know it, Bible. Sasa kama unajua Biblia, umeniambia kwamba wewe unajua Biblia, sitaki Biblia. Nataka kulingana na Qur'an. Kulingana na Qur'an, Qur'an ni kila siku. Ibada hakuna siku, ni kila siku. Na unaona msikitini saa hii, au si Waislamu? Tumetoka msikitini saa hii. Sisi tunapata ibada kila siku. Ndio mimi nakuuliza wewe, hiyo mambo ya Jumamosi imeandikwa kwa Biblia ufanye ibada? Which verse in the Bible? Can you give us evidence?
Genesis.
Verse Genesis chapter nisema Jumamosi.
Genesis. Actually, I know the verse lakini
Haujui eh?
juu unaona according to the Genesis in Mwanzo kwa kitabu cha Bible. Mungu kulingana na venye nasema from the creation account, Mungu alifanya kazi yake kwa siku 6. Siku ya saba akapumzika.
Alipumzika. Ngoja kidogo. Mimi nikitoka kazi saa hii nipumzike. Inamaanishaje? Mtu akitoka kazi alafu apumzike. What do you expect? Huyo mtu ukiambiwa ametoka kazini anapumzika, utaelewa vipi? How do you understand?
Okay. It was a holiday.
Holiday.
Holy.
Holy.
Yeah. Siku takatifu.
Sijauliza kama ni holiday, lakini wewe kupumzika, you are resting for what?
Siku takatifu.
Why are you resting?
Siku takatifu.
Sijauliza siku, nauliza kupumzika, nini maana ya kupumzika?
Ni kuchoka ama?
Oh, kwa hivyo Mungu wenu alichoka akapumzika.
Ah, nauliza ni kuchoka ama?
Ah, unajua unaniuliza, yani okay, you witness wewe unaniuliza ile kitu unajua. You ask me what you know. Mpe huyo. Unaniuliza mimi ati Mungu anachoka. Mwalimu, fungua Qur'ani kwanza, weka Biblia kando.
Mwalimu.
Ati Mungu yao alifanya kazi siku 6 akachoka. Inna lillahi
Ilaihi rajiun.
46:33 tumweke sawa kwanza. Ati Mungu anachoka. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni hadithi ya kizee bwana. Ah, Sheikh wa wazi.
46 mwalimu.
Mungu hachoki ndugu yangu.
46
Hakuna siku Mungu alichoka akapumzika akasema we leta soda hapa sasa mimi napumzika leo. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu hajawahi kupumzika. Hiyo ni mambo ya nini? Story hiyo. Hiyo ni story, si mambo ya Mungu hiyo. Mnasingizia Mungu alipumzika, hiyo si Biblia. 46:33 ndio? Nakuonyesha alafu nikuonyesha kwa Biblia.
inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Je, hawaoni ya kwamba
Hawani ya kwamba awalam ya'lamu anna Allah.
Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi na hakuchoka kwa kuziumba, na hakuchoka kwa kuziumba?
Rudia tena. Mpe mic. Nini nikwambia ni mwanafunzi tu. Mimi nataka nikuachie mwalimu hapa. Qur'ani Mungu anasema wakati aliumba mbingu na nchi hakufanya nini? Hakuchoka.
Hakuchoka.
Kama hakuchoka apumziki. Mpe huyo. Sasa nikuonyesha kwa Biblia. Cross the Quran. Open the Bible. Mimi ni mwanafunzi. Mimi ni mwanafunzi. The book of Isaiah chapter 40 verse 28. Mimi ni mwanafunzi ndugu yangu.
Mwalimu nitakusomea.
Huyo Mungu gani huyo anafanya kazi anachoka?
Isaya
Hakuna Mungu ambaye kwamba anafanya kazi yake. Sasa akichoka si tunangoja siku ya mwisho.
ngapi mwalimu?
Sasa ile Mungu anachoka watu wote wataingia peponi. Wataenda motoni watu. Sababu Mungu anachoka hana habari na watu. Mungu hachoki bwana.
Isaya 45 mwalimu
Isaiah 40 chapter 40 verse 28. Mungu hachoki bwana. Najua wanasemaga Yesu ni Mungu.
inasema,
Sasa tutakuonyesha mwenye alichoka ni Yesu lakini sio Mungu. Ndio.
je, wewe hukujua, hukusikia?
Unasikia kama vile Qur'ani. Haujui ya kwamba Qur'ani imesema hivyo. Na hapo tena unaambiwa wewe hujui. Don't you know? Haukusikia?
Haitakuwa mzuri.
Yeye Mungu wa milele,
Yeye Mungu wa milele.
Bwana muumba misho ya dunia,
Bwana muumba misho ya dunia, muumbaji, the creator, ndio.
hazimii wala hachoki.
Wala mpe maiki. Wewe haukusikia ndugu yangu ya kwamba huyu Mungu muumba mwisho wa dunia hazimii wala hafanyi nini?
Wala hachoki.
Kwa hivyo kulingana na Biblia Mungu hafanyi nini?
Hachoki.
Na kulingana na Qur'ani Mungu hafanyi nini?
Hachoki.
Haya, mpe huyo mic. Sasa huyo mwenye alitoka labda ni huyo ambaye mnasemanga ni Mungu. Mwalimu, mwalimu, Yohana, kitabu cha Yohana 4:6.
Mwalimu, yep.
Wewe mwalimu wangu, si nilikwambia mimi ni mwanafunzi. Mimi ni mwanafunzi. Wewe wacha nikupatie mic bwana. Mimi ni mwanafunzi. Hii nimehubiri miaka mingi. Mimi ni mwanafunzi.
Ya
Wewe kuwa tayari. Wewe ni mgeni wetu, kuwa tayari. Yaani wacha tupate mgeni wetu kwanza alamba lamba.
Yohana 4:6 mwalimu
Ni mgeni bwana, lazima tumkaribishe, si ndio?
Mgeni akija unamwambia fanya tafadhali mashkura. Kama namna gani? Sawa sawa, hebu soma hiyo.
Yohana 4:6 mwalimu. Inasema, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Ndio. Ndio.
Basi Yesu kwa sababu amechoka, Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimini.
Rudia tena. Akafanya nini? Mpe mic. Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi wapi?
Kisimini.
Kwa hivyo ukisikia mtu anapumzika, huyo mtu amechoka.
Amechoka.
Na wewe ulituambia kwamba ati kwa Genesis, ati Mungu alifanya, aliumba kwa siku sita akafanya nini?
Okay, you know.
I don't know.
Okay.
If you tell me I know, I don't know, my friend. I'm just a student here. I'm just learning. I don't know.
According to the Bible, Bible inasema God rested the whole day, which was the seventh day.
Yes. God
You see,
Holiday. Yaani Mungu alikuwa na holiday yake.
holy, not holy, not holy, but holy day. Siku takatifu.
Holy?
Siku takatifu.
Sasa ndio hiyo holiday maana yake ni siku kuu, yani watu wanapumzika ni siku hiyo.
Yeah.
Holiday kama Christmas.
Na ilikuwa siku ya saba, si ni kweli?
Sasa nikuulize, hiyo Christmas ya Mungu umetoa wapi kwa Biblia? Hebu mpatie Biblia, my friend, mpatie Biblia. Mpatie Biblia. Mwalimu, unajua mimi ni mwanafunzi, nikisikia kitu kama hiyo sijawahi kusikia. Sasa ndio mimi napenda kwa sababu mimi mwanafunzi, nataka huyu anifunze. Dakika mbili tu. Hiyo sijawahi, I have never had such a thing. I have never in my life. Wewe kama maqlay hiyo holiday anasema tena si holiday, ati holiday. Mwambie tusaidie ni wapi? Weliga ma arkina. Ha Bible ku dhibniyo. Anagu fura meesha tagu qoran. Sheeko ma rabna meesha maarag. Ha daliil rabna meesha.
Unajua jamaa amekuja nini
Meesha sheeko ma rabna. Ha whether you're a pastor, bishop, right reverend, wrong reverend, we want evidence here.
kutafutisha nini?
Yes. We don't want stories here. We don't like stories here. Here, whatever you say, you have to prove. Pastor ka audio. Si fiican. Waxaas waxba kama jiraan. Marka soo saar uu leeyahay, anaa oga waxba kama jiraan. Waislamu takbir.
Allahu
Waislamu takbir. Soo saar markaan dhaho waqti aan qaadanayn ma ogte? Wacha nikaribishe mwalimu wangu.
mwalimu.
Unajua nikiwaambia watafute, hiyo itachukua time na mimi ni mwanafunzi na ni aibu sana mimi kusimama hapa mwanafunzi na mwalimu amekuja. Kama mwalimu anakuja, kama wewe kwa class unakaa chini. I have to sit. Sorry my teacher. Sorry. Karibu sana mwalimu wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu ambao kwamba hawajabahatika kuwa Waislamu, nasema amani ya Mungu iwe pamoja nao au pamoja nanyi. Hebu mpe kijana pale, chukua kipaza sauti. Asante sana. Kwanza katika mambo ambayo kwamba ulikuja nao mwanzo hapo katika meza ni masala ya ibada ama siku ya ibada, sawa? Ukazungumzia kuhusu Jumamosi, sivyo? Kwa hivyo nyinyi mnaabudu Mungu kwa wiki mara moja, yani Jumamosi, sio?
Si ni siku moja inafaa kuabudiwa. Mungu anafaa kuabudiwa siku zote, hatukatai. Lakini kuna ile siku kulingana na Biblia Mungu alitenga kando.
Mungu alitenga kando.
Ya akasema hii itakuwa siku yangu ya kuabudiwa.
Asante sana. Sasa kwanza kabisa Qur'ani 11:114.
Kama Friday.
Tunaanza na hapo kwanza. Hebu sikia habari hizo kuhusu Waislamu eh? 114
11:114 nasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Nasimamisha sala katika ncha mbili za mchana, nayo ni adhuhuri na alasiri.
Mpatie. Waislamu wanaambiwa wasimamishe sala, yani waabudu Mungu katika ncha mbili za mchana, nayo ni adhuhuri na alasiri. Adhuhuri unajua? Adhuhuri ni mwendo wa saa 7 hivi ndio inaitwa adhuhuri ama dhuhur, sawa? Na mwendo na alasiri, yani mwendo wa saa 10 kama sasa hivi Waislamu wametoka katika ibada. Hebu mpendelee.
Naendelea nasema na nyakati za usiku zilizo karibu na mchana, nayo ni magharibi na ishai,
Ndiyo. Mpe. Waislamu tena wana swala nyingine ambayo kwamba wanaswali magharibi, yani mwendo wa saa moja, saa moja hivi za jioni, na pia vile vile swala ya Isha, yani hizo ni swala nne. Hebu mpatie malize.
ziko karibu na mwisho wa mchana, ni alfajiri iliyo karibu na mwanzo wa mchana.
Teremka.
Hakika mema huondoa maovu. Huu ni ukumbusho kwa wanaokumbuka.
Mpe.
Haya ni mawaidha kwa wanaokubali kuwaidhika.
Mpatie. Kwa hivyo Waislamu wana swala nyingine inaitwa swalatul fajr, swala ya alfajiri, inasaliwa saa 11 alfajiri. Sawa sawa. Hivyo hiyo ni swala ngapi kwa siku? Swala tano. Kwa hivyo Waislamu wanaswali Wewe ukauliza kuhusu Jumamosi, Mungu alisemaje kuhusu habari za Jumamosi, sawa? Sasa hebu Qur'ani 763 Mungu anasemaje? Qur'ani 763 nikuweke sawa, alafu sasa nikuje kwako.
Hiyo Musafti nasema 763 nasema na waulizeni habari ya mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huu walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliwaambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Ndiyo. Ndiyo. Mpe mic. Kuna watu walipewa sheria ya siku gani?
Jumamosi.
Naona umefurahi ukachekacheka kidogo. Kwa hivyo watu hao waliopewa sheria ya Jumamosi, hebu malizia tusikie ni kina nani. Teremka.
ambayo waliwaambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Ndiyo. Hebu teremka sasa tanbii yake, soma tanbii yake hapo chini.
Pale inasema chini mwalimu, Mayahudi katika dini yao walikatazwa kufanya kazi yoyote Jumamosi.
Ndiyo. Mpe. Watu gani waliozuiwa ama waliopewa sheria ya Jumamosi?
Wayahudi.
Wewe Myahudi? Waislamu takbir. Wewe Myahudi?
Si Myahudi, sisi
Kumbe waliopewa sheria ama taadhima ya Jumamosi kina nani?
Wayahudi.
Sio kina nani?
Haikuwa watu wa kawaida, of course,
Sasa hao Mayahudi walifanywaje na Mungu? 265 Qur'ani. 265 Al-Karim.
Baada ya kuvunja walifanya nini?
Na walifanywaje?
Walikula kichapo. 268.
Alafu tuangalie siku gani Mungu alitoa baada ya kutoa Jumamosi, aliweka siku gani? Teremka msomaji wangu.
2 mwalimu ngapi?
265 Al-Karim.
Inasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Teremka.
Kwa yakini imekwisha kukujia habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Ndiyo. Endelea.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalifu.
Mpe kuweni manyani wadhalilifu. Kumbe wale waliovunja taadhima ya Jumamosi ama siku ya Sabato ama yomu Sabt walifanywa kuwa nini?
manyani.
Wewe unataka kuwa nyani?
Unajua
Mimi najua.
kitu ya kwanza unafaa uelewe, Quran na Bible ni tofauti kidogo, inatofautiana.
Sawa sawa. Okay. Sasa ngoja kidogo. Mimi nasema hivi, katika Qur'ani tunaambiwa kwamba wale waliopewa taadhima ya kuheshimu Jumamosi walifanyaje? Walimkasirisha Mungu, si ndio? Mungu akawaambia kuweni manyani.
Tulikuwa tunajadiliana na Sabato.
Haya, mpe huyo. Kwa hivyo ndugu yangu, kuna watu Mwenyezi Mungu aliwapa siku ya Jumamosi, lakini walikuwa ni Mayahudi. Lakini baada ya wao kuasi, Mungu anasemaje? Waebrania 4:4. Kitabu cha Waebrania. Waebrania 4:4.
Kitabu cha Waebrania 4
Inasemaje?
inasema wacha aone kwa macho yake pia mzuri sana.
Angalia hapo ndugu yangu.
Alafu nisaidieni hapo Biblia yangu ya Kiafrika hapo.
Haya.
4:4 Waebrania nasema, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Inasemaje? Mpe. Kumbe hiyo ni Biblia, sio baba. Ndugu yangu, hiyo ni kitabu gani?
Na
Biblia.
waraka
Waraka wa Ibrania, sawa?
kweli,
Kumbe Mungu alinena siku ya saba mahala fulani, sawa? Ambapo kwamba ulisema hiyo siku ya saba ni siku gani?
siku takatifu,
Ambayo kwamba ni siku gani?
siku ya Sabato,
Ambayo ni siku gani? Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
Jumamosi,
Aha, kumbe hiyo siku Mungu alinena pahali fulani hivi, si kweli?
ni kweli.
Mpatie malize.
Kwa maana Mungu alinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Ndio.
Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Ndio. Endelea.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu wataoingia humo na wale waliohurubia.
Endelea.
Habari ile ya zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Maliza.
Aweka tena siku fulani.
Mpe. Baada ya wana wa Israeli kuasi siku ya Jumamosi ama kuasi Sabato, Mungu alifanyaje?
Kabla tufike hapo, turudi hapo juu kidogo. Hapo 4 amesema hivi, kwa maana Ameinena siku ya saba mahali fulani, Mungu alistarehe.
Ndio. Hiyo ni Biblia. Hiyo ni Biblia. Sasa hiyo ni Biblia, sawa eh? Mungu alifanyaje?
Alistarehe.
Alistarehe. Sasa malizia andiko hapo chini, nasemaje?
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Ndio. Ndio.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo na wale waliohubiriwa habari ile ya zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Ndio. Ya kuasi, mpatie. Kumbe hao Wayahudi waliopewa Sabato walifanya nini? Waliasi. Sawa sawa ndugu yangu.
Sheikh, tafadhali nipeleke pole pole.
Haya.
Amesema aliacha mara ya kwanza uniambia eti Mungu apumziki, si ni kweli?
Mungu apumziki.
Lakini sio umeona hii maandishi ni ya Mungu, si ni kweli? Si ya binadamu.
Maandishi gani hiyo?
Si ya binadamu kama mimi. Imechapishwa na manabii, si ni kweli?
Endelea.
Na amesema alistarehe siku ya saba. Am I right?
Correct kulingana na kitabu hicho cha Biblia.
Si ni kweli?
Kulingana na Biblia.
Kulingana na Biblia.
Ndio.
Na hii Biblia imeandikwa na nani?
Imeandikwa na wanadamu.
Na wanadamu. Lakini si kama mimi. Si ni kweli?
Wengine ni kama wewe tu.
Kimwili tu lakini si kiroho, si ni kweli?
Ndio.
Sawa, endelea.
Sasa ndugu yangu, Mungu bado teremka na andiko kwanza kabisa alafu tuendelee mbele.
Nasema hivi mwalimu, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Ndio. Teremka.
Basi kwa kuwa neno hili lilibaki kwamba wako watu watakaoingia humo na wale waliohubiriwa habari ile ya zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, aweka tena siku fulani.
Ndio. Teremka. Mpe. Hapo maandiko yanasema aweka tena siku.
Siku fulani
Siku gani hiyo?
ndio nataka tuendelee kuangalia.
Siku gani? Hebu mpatie tuangalie siku gani? Inasemaje?
Akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Ndio. Hebu mpatie sasa huyo kwanza. Hiyo siku tuangalie. 62:6 Qur'ani. Alafu tumpe. Haya, teremka haraka haraka. Suratul Juma
62 inasema mwalimu hivi, inasema hivi, wachaone enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala ya siku ya Ijumaa, endeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
inasemaje? Enyi mliamini. Mpe. Kumbe hiyo sala inatakana siku gani?
Hapa sasa imesema siku ya Ijumaa.
Ijumaa. Na pale katika Biblia imesema Mungu aweka tena siku fulani. Wewe unavyojua wewe kulingana na Kiswahili, tunajua Ijumaa ndio siku ya saba. Unajua hivyo? Ijumaa ndio
Kulingana na Roman calendar.
si Roman calendar. Kulingana na Kiswahili unajua Ijumaa ndio siku ya saba. Unajua maujui?
Najua
Nikisema leo ni tarehe mosi, itakuwa tarehe ngapi?
tarehe 1
Asante. Kumbe mosi ni ngapi?
1
Nikisema mosi nasema ngapi?
1.
Jumamosi ngapi?
Sasa unajua
Twende tu vile tunavyokwenda. Umesema mosi ni ngapi?
1 Jumamosi la moja la kwanza, la pili,
Jumamosi, juma la ngapi? Jumapili siku ya ngapi? Jumatatu siku ya ngapi?
tatu,
Jumanne siku ya ngapi?
nne,
Jumatano siku ya ngapi?
ni tano,
Alhamisi,
ni sita, ni saba kulingana na Roman calendar
Ijumaa. Sasa kumbe Ijumaa ni siku ya ngapi?
ni ya saba.
Ya saba. Na wewe unasema tuheshimu siku ya ngapi?
Okay, ngoja.
Na ngoja.
Monday
Monday lugha gani hiyo?
ni lugha ya Kizungu, si ni kweli? Monday
Monday inamaanishaje kwa Kizungu, kwa Kiswahili?
ni Jumatatu kulingana,
Fasiri Monday inamaanisha nini?
yani ni siku ya sio ni ya mwana, sio ilikuwa Monday ama nini, lakini nasema Monday is
Haujui. Sasa ndio nasema hivi, wewe dini yako dini gani?
of course me I'm a Christian.
Wewe ni Christian.
Yeah.
Asante sana, you are a Christian.
Mbona umechukua uamuzi wa kukaa miaka yote bila dini ndugu yangu?
Si eti bila dini, ni ile tu kutaka kujua. Okay, ndio maana nilikuwa nataka pastor hapa karibu na nimesikia kwa hapa mmoja najua, nimesikia kwa hapa.
Atakuja pastor, usio na wasiwasi. Mimi nakuuliza wewe. Wewe mbona maisha yako umekaa bila dini?
Si eti bila dini, kukaa Mkristo hiyo ni dini.
Unayo dini? Wewe ni dini ni Ukristo. Wewe unaitwa nani?
Kukaa, mimi naitwa Shidi.
Nikisema Shidi, wewe utafahamu ni jina ama ni dini?
Ni jina.
Aha, kumbe jina haiwezi kuwa nini?
Haiwezi kuwa dini.
Mpe huyo. Mathayo 1:16 katika anga zangu hapo.
Mathayo 1:16 inasema, 1:16, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe, Mariamu alimzaa Yesu
Karibishe mwalimu. Inasemaje? Ndio. Ndio. Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye?
aitwaye Kristo.
Mpe. Mariamu alimzaa Yesu, Yesu aitwaye nani?
Aitwa Kristo.
Kristo. Kumbe Kristo jina la nani?
Ya Yesu.
Kumbe ukisikia Kristo ni jina ya nani?
Ya Wakristo.
Sio nini?
Si Yesu.
Ah, sio nini?
Sio dini.
Kumbe wewe hauna nini? Waislamu takbiri. Kumbe wewe hauna nini? Na mtu ambaye kwamba hana dini anaitwaje?
I'm not a pagan.
Ah, wewe ni nani?
Mimi ni Mkristo.
Ah, na Kristo sio nini? Mpe huyo. 15:18 Wakorintho wa kwanza, nishuke nipe mwalimu hapo. Wewe unataka upate dini na hakuna dini duniani isipokuwa Uislamu. Unaona bana? Na Uislamu haukuanza baada ya Muhammad kuondoka. Kama Muhammad ndiyo alianzisha Uislamu, basi Waislamu wangeitwa Muhammadans, lakini tunaitwa Waislamu kwa maana Uislamu ni kunyenyekea ama kutii amri na hukumu ya sheria za Mwenyezi Mungu. Hebu teremka.
Wakorintho wa kwanza 15:18.
Inasemaje?
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo,
Ndiyo. Wamefanyaje?
wamepotea.
Mpe. Waliolala katika Ukristo wamefanyaje? Waislamu takbiri. Anaangalia, hebu muinulie Biblia, pengine anafikiri ni Qur'ani hiyo. Ndugu yangu, tuko pamoja na wewe. Waliolala katika Kristo wamefanyaje? Hata amechoka.
Amechoka.
Waislamu takbiri. Sheikh Anwari anasema amechoka. Hebu nikuangalia, nakupa mwalimu wangu hapa, ni mwanafunzi wangu, nilimfunza masala 914 na pia vile vile mambo mengine, lakini leo ni mwalimu. Teremka.
Haya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu anaitwa Abubakar Koech Tingisa, ni Mkale kutoka sehemu za Nakuru, na kule mashallah watu wanasilimu kwa wingi, na Mwenyezi Mungu ajalie watu waingia katika dini.
Arab Tingisa.
Kisha sauti iko chini, sijui bayo wako wapi, sauti angeongeza, naona sauti ziko chini inshallah. Rafiki yangu,
Naam.
ni kuwa Uislamu ndio dini pekee ya Mwenyezi Mungu, wala hakuna dini inayoitwa Ukristo, wala hakuna pasta mwenye uwezo wa kuthibitisha kuwa Ukristo ni dini. Hakuna. Dini ni moja tu ambayo ni Uislamu. Inna dina inda Allahi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu peke yake. Hizi zingine zote ni za kutengezwa na wanadamu. Hata hiyo Ukristo unaiona ni kazi ilifanyika ikatengenezwa dini, ni kampuni tu ya wazungu, na makanisa mengine ziko registered kama kampuni tu, sio dini ya Mungu. Dini ya Mungu ukitaka ni Uislamu. Ungependa kuwa katika dini ya Mwenyezi Mungu?
Ni kweli, ingawa niko na wasiwasi hapa kidogo.
Wasiwasi yako nini?
Juu malikuwa naamini ningeegemea kidogo nipate ukweli.
Naam.
Naona ni kama tena kuna kashida kidogo hapo.
Wapi hapo?
Juu naona hapa Wakorinto moja ya First Corinthians
Naam. Yes.
18, tena hapa inasema eti na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Wao nao.
Hapo imenichanganya tena, nashindwa.
Asini kuongezea ingine pia uchanganyikiwe vizuri.
Ah, sitaki kuchanganyikiwa zaidi hapo.
Pia wewe niongeze pia.
Nataka kuelewa, sitaki kuchanganyikiwa.
Sasa ndio utaelewa.
Nataka kuelewa.
Ngoja kidogo. Si wakati wa Yesu, Yesu si alikuwa duniani?
Naam, walikuwa duniani kulingana na
Na hii andiko inasema waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Wamepotea. Sasa sikiliza nyingine, Mathayo 24:24. Mathayo 24:24. Soma hiyo. Sauti ziko chini, sijui kwa nini. Ni hii hapa.
Hiyo uko ya chini, hii nishatengeneza.
Hii ndio iko chini. Hii ndio iko chini hii. Soma Mathayo 24:24, asikie hiyo nayo.
Mathayo 24:24 inasema, si haya lakini ni mstari.
Inasemaje? Ehe.
Kwa maana watatokea
Yesu anaongea anasema, kwa maana watatokea Kuna watu wanaitwa Makristo.
Makristo,
Endelea.
watatokea Makristo waongo.
Naam. Mpe. Tunaambiwa watatokea Makristo wa Ndio maana tunaambiwa mtu akilala katika Kristo amefanyaje?
Uongo. Amepotea.
Tayari washatokea, na mmoja wao ni wewe uko juu ya meza, sawa? Sawa. Ukisikia watatokea, maana yake bado hawajakuja, sawa?
Labda
Ukisikia watatokea.
elewa hawajafika, hawajatokea.
Kwa hivyo wakati wa Yesu walikuwa hawako. Yesu wakati anazungumza haya maneno, hakuna watu walikuwa wanaitwa Makristo. Yesu akatabiri watatokea, na saa hii wako?
Kweli wapo.
Wako, si ndio eh? Ambaye mmoja wao ni wewe kabisa, sio eh? Sasa hama basi usilimu, unataka kuendelea kupotea au uwe katika njia ya kweli ya haki?
Hakuna mtu kwa hii dunia anatamani kupotea,
Okay, hutamani kupotea.
na hakuna mtu anatamani kupotea. Kumbuka hilo.
Ehe.
Kila mtu anatamani akae na safe side.
Sasa safe side ndo nataka tutafute, si ni kweli?
Ndio maana niko hapa.
Kupitia vitabu, si ni sawa?
Kweli.
Mpe huyo Qur'ani Suratu Imran aya 19. Sikiliza hiyo.
3:19 inasema Imran,
Inasemaje Suratul Imran? Anasema sasa tutafute haki na ukweli kwa pamoja. Saa hii ndo tunafanya hiyo kazi ya kutafuta ukweli. Soma hiyo.
bila shaka,
Unaambiwa bila wasiwasi, bila shaka.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Ehe. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu mpe.
ni Uislamu,
Umesikia hiyo maneno eh? Tunaambiwa bila shaka, bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Umesema ni Uislamu.
Uislamu. Kwa hivyo dini ya haki, dini inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, ambayo kwayo wewe utapata haki yako, ni dini gani?
Nasema ni Uislamu.
Aenda 85, hiyo hiyo 3:85. Inasemaje? Ndio hivyo, ndo napanga.
na atakaye dini isiyokuwa ya Kiislamu
Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
Mungu ya kwanza anasema haitakubaliwa kwake.
naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Mpe. Anayetaka dini isiyokuwa Islam, ya kwanza haitakubaliwa kwake, na siku ya mwisho atakuwa katika nini?
Kwenye hasara kubwa.
Ungependa kuwa mwenye hasara ama mwenye faida?
Kila mtu anatamani kuwa faida.
Mwenye faida unakuwa dini gani?
Uislamu kulingana na maandishi.
Unaona sasa eh? Uko tayari?
Mungenipatia time kidogo nijue, nielewe zaidi juu hiyo ni ya kwanza.
Ehe.
Kuna mengi zaidi ningetamani kujua zaidi hapo.
Mengi zaidi. Mengi zaidi ni kuongezee. Tumeambiwa ukienda msikitini na ukawa Muislamu, wewe utakubaliwa mbele ya Mungu na ndio dini ya haki. Lakini ukija na dini nyingine utakuwa katika nini?
Hasara.
Hasara. Unajua ni wapi kuna hasara?
Unaweza kujua janamu.
Unajua hapa duniani ni wapi kati ya msikitini na kanisani? 11:17, mpe huyo akusomea Wakorintho wa kwanza. Sikiliza mahali kuna hasara, kama sijakosea nikuweke sawa. Kisha Waislamu tunachotaka hizi spika mbili inafaa iwekwe, inaitwaje hiyo? Tonobari ile ya kusili, kwa sababu hizi ni powered speakers. Na mosque alfajiri wanakuamsha na muadhini wanaadhini,